Watu watano wamefariki dunia papo hapo na wengine 14 kujeruhiwa kwa ajali iliyohusisha malori mawili, bajaji na bodaboda katika eneo la mpakani lililopo Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe. Akizungumza, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Theopista Mallya amekiri kutokea kwa ajali hiyo majira ya mchana wa leo Julai 5, 2023, ambapo amesema wote waliofariki ni wanaume. Kamanda Mallya amesema ajali hiyo imehusisha lori moja la IT, bajaji, bodaboda na lori lingine ambalo limepata hitilafu kwenye mfumo wa breki na kuyaparamia magari mengine.
Nafikiri ilikuwa kwenye majira ya saa 6 mchana nilipopigiwa simu na baadhi ya wananchi kwamba kuna ajali mbaya imetokea maeneo ya Sogea. Nilichukua hatua ya kufika kwenye hili tukio hapo, nimekuta pana watu wengi sana, na inavyosemekana ni kwamba hii ajali imehusisha gari moja ya IT ambayo iligonga pikipiki, na wakati watu wameshuka sasa, ile pikipiki kwa sababu dereva wake aliingia chini ya lori wanamsaidia, hii gari mnayoiona hapa ikawa imetoka huku, wanasema imefeli breki, ndio ikaja ikagonga ice na ikagonga ile gari ambayo imetumbukia kule kwenye korongo. Inavyosemekana ni kwamba watu watano wamepoteza maisha, lakini hatujafahamu ni akina nani. Tutaendelea kufuatilia mpaka tupate majina yao, kwa sababu kuna bajaji imegongwa, pikipiki imegongwa, ice imegongwa. Ni lazima tufanye kwanza uchunguzi tugundue kwamba ni akina nani. Lakini kama mnavyoona hili eneo hapa, na kama ninavyosema kila mara, ni kwamba hii barabara ya Mbeya Tunduma sio rafiki sana kwa uendeshaji wa magari bila kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu linapotokea jambo la dharura hakuna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo natoa tahadhari kwa madereva wawe makini, lakini pia madereva wa bajaji na pikipiki ambayo inaonekana kwamba uendeshaji wao sio mzuri, wanatakiwa pia wawe makini sana, kwa sababu ukiangalia hii ajali wanasema chanzo chake ni pikipiki ambayo imegongwa na ile gari ya IT. Na tutoe rai kwa wananchi waendelee kutoa taarifa linapotokea tukio kama hili ili hatua